Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Tunapenda kupeana miongozo, tunapenda watu wafahamu yanayoambatana na dini yetu ya Uislamu. Kuna matukio yaliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaweza kukukuta au yakatokea katika wakati wako, na ambalo leo nimeona niliguse ni mtu kumsalimia. Itakuwa mtu anaswali akamtolea salamu mtu ambaye anaswali yupo ndani ya swala. Hili ni jambo ambalo kwa kulingana na kauli ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu iliyo katika Sunan Abi Daud kwa isnadi sahihi, riwaya mbalimbali zimekuja ndani ya hiki kitabu. Anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kunna nusallimu rasulallahi wa huwa fi salati fayaruddu alaina, tulikuwa sisi tunamtolea salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa anaswali. Mtume anaswali, anaingia mtu anamuona Mtume anaswali, anamtolea salamu, salamu alaikum, fayaruddu alaina, na Mtume anaijibu salamu yetu, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akasema falamma qadimna min ardi Najashi, tuliporudi kutoka kule ardhi ya Najashi, yani baada ya kuwa wamekimbilia kule Alhabash, wakarudi wakamkuta anaswali. Asema tulipomkuta anaswali tukawa tunamtolea tena salamu tulivyokuwa tunafanya mwanzo kabla hatujaondoka. Fasallamna alaihi, tukamtolea salamu. Falam yarudda alaina, ikawa hajaijibu. Baada ya kumaliza swala akawa anasema kumwambia Ibn Mas'ud, inna fi salati la shughlan, hakika katika swala kuna shughuli, yani kuna kushughulishwa mtu na mambo mbalimbali ambayo baina yake na Mola wake. Ikawa ile salamu hakuijibu. Riwaya nyingine ikawa anamwambia Ibn Mas'ud, inna Allaha yuhdithu min amrihi ma yasha'u, hakika Allah analileta katika mambo yake lolote analolitaka. Wa inna Allaha qad ahdatha min amrihi, na Allah ameleta jambo sasa katika mambo yake. Anasema alla takallamu fi salah, anataka msizungumze ndani ya swala. Baada ya kumwambia maneno haya, faradda alayhi salam, akaijibu salamu yake baada ya kumaliza ile swala. Yani amemkuta akiswali akamtolea salamu kama alivyozoea mwanzo, Mtume akawa hajaijibu ile salamu. Baada ya kumaliza ndo akampa maneno haya, ndo akaijibu ile salamu, wa alaikum salamu, baada ya kumaliza swala yake. Riwaya nyingine ikaonesha alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika Masjidi Quba. Kule vijana wa Kianswari wanamwendea Mtume, wanamtolea salamu hali ya kuwa anaswali. Ndo akauliza mmoja katika wapokezi, kaifa raaita Rasulallah yaruddu alayhim salam indama yusallimuna alayhi wa huwa yusalli, umemwona alikuwa anaijibu vipi Mtume alipokuwa anasalimiwa wakati yeye anaswali, alikuwa anaijibu vipi? Akaashiria kwa kiganja tu, yani kama amefunga swala hivi, akaashiria kunyanyua mkono kiasi hiki, yani hili huu mgongo wa mkono upo juu na hiki kinyini kipo kwa chini, basi akawa anaashiria kwa mkono tu kama vile ndo ashasema hapo tu wa alaikum salam, ndio tayari hiyo. Kwa hiyo akawa anaijibu isharatan kama ilivyokuja katika riwaya nyingine, zikawa moja kwa moja zikaelezea hivyo, kuonesha kwamba kama mtu atakusalimia ukiwa ndani ya swala, sio kwamba ameharibu mambo, lakini wewe mjibuji, jukumu lako ilivyo vizuri zaidi umjibu kwa ishara, salamu alaikum. Basi unaweza kunyanyua tu kama alivyokuwa amenyanyua Mtume kiganja tu mara moja kuashiria amejibu ile salamu. Riwaya nyingine ikaonyesha alinyanyua kidole tu basi, salamu Alaikum, akanyanyua kidole tu, yani tu tayari hiyo wa alaikum salam. Lakini katika masahaba kuna Abu Huraira. Abu Huraira amenukuliwa kwamba yeye alikuwa akisalimiwa asalamu alaikum, alikuwa anaijibu moja kwa moja, anaswali na anajibu wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, anaendelea na swala yake moja kwa moja. Lakini kulingana na nafsi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishara inatosha endapo mtu amesalimiwa hali ya kuwa yupo ndani ya swala. Lakini kama alivyosema Mtume, katika swala kuna kushughulishwa na mambo mengi, si wajibu kumsalimia katika hali hiyo mtu. Ni heri umsubiri akamaliza mkasalimiana, itakuwa ni vizuri zaidi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.